Nitumie nafasi hii kuwaasa viongozi wenzangu. Sisi ambao tumepata fursa hii, sio kwamba sisi ndio tumeshinda ama kwamba sisi ni wabora zaidi, lakini Chama cha Mapinduzi ndio kimeshinda. Tutumie fursa hii kushirikiana na wenzetu, kuungana na wenzetu na kufanya kila linalowezekana la kuunganisha chama chetu, umoja wetu, mshikamano wetu. Na kamwe sisi tulioko hapa na walioko nje, asithubutu mtu kwenda kinyume na maelekezo ya katiba yetu, ilani yetu, kanuni zetu na miongozo ya chama chetu. Hili nilipenda niliseme kwa sababu tunaelewa baada ya uchaguzi kunakuwa kuna mambo mengi. Kila mmoja anaweza taka kudefine ilikuwaje, lakini naomba sana tuamue na tuheshimu maamuzi ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilithibitisha majina kama ambavyo tumesikia. Chama chetu kiko imara, chama chetu kiko makini, na inawezekana aliyekuwa jina lake halikuthibitishwa leo atathibitishwa kipindi kingine. Na Mwenyezi Mungu daima atatupa umoja na subra, lakini na uvumilivu wa kuendelea kuitetea nchi yetu, lakini kuendelea kukisimamia chama chetu kwa maslahi ya Watanzania wote. Kiongozi lazima uwe na ustahamilifu. Utayakuta mengi, utayapokea mengi mazuri, mengine mabaya, hayapendezi sana. Pengine uko bungeni kule watu wanakupigia simu tu hajui wewe uko wapi. Kwa hiyo lazima tuvumilie. Hawa ni wananchi wetu, tunapaswa tuyapokee, lakini lazima tuwe na ustahimilivu na tujue kwamba hii ndio tabia ya watu wetu, tuangalie utaratibu ulivyo. Mfano mdogo tu, juzi tumetoka kwenye chaguzi. Silikuwa tunawaona wajumbe. Wala hakwambii kitu, akamwambia bana mimi balozi tu. Hakutumia ujumbe tu, asalamu alaykum, salamu, mimi balozi. Maana wajiuliza watakutafsiri, mimi najua kama huyu balozi, lakini mbona hakutumia alafu kama mimi balozi. Kwa hiyo kuna vitu vinahitaji ustahimilivu wa hali ya juu. Sio kulaumiana au sio kusema vitu ambavyo havina msingi. Haya ni mambo ambayo tutayakuta na hatuna namna, kwa sababu tuko kwenye jamii, tutayakuta. Lakini jambo la sita, nidhamu na utayari wa kuleta mabadiliko. Haya yote ili tuweze kufanikiwa lazima tuwe na nidhamu. Kiongozi, jambo la kwanza lazima awe na nidhamu. Wako watu mahodari sana sana, anajua sana, lakini anashindwa kuwa kiongozi kwa sababu ya nidhamu. Kwa hiyo nidhamu ni jambo muhimu sana, lakini pia ule utayari wa kuleta mabadiliko. Haya mambo kwenye maeneo yetu lazima sisi tutakutana nayo tu. Huna namna, wewe utakutana nayo tu haya. Kwa hiyo suala hili ni jambo muhimu na tunapaswa tulizingatie kwa umoja wetu. Lazima tuwaunganishe watu. Yako maeneo unajua kabisa. Kwa mfano tunagawana kabisa sasa, nasema bana, hapa sikuna wadi mbili. Wewe diwani, wewe mwakilishi utakuwa wadi hii na mbunge utakuwa wadi hii hapa. Sasa shughuli inakuja ikifika wakati wa uchaguzi. Shughuli inakuja ikifika wakati wa uchaguzi. Wewe ambaye umegawiwa hii wadi hii, huna nguvu ya kwenda kwenye wadi. Sasa inabidi hapo ndo vurugu linaanza sasa. Kwa hiyo lazima tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja na tuwaunganishe watu wote kwa pamoja kwa maslahi ya chama chetu, lakini na watu pia waweze kuwajua viongozi wao.